Na mandugu wetu na wageni wale mmetembea. Kitu ya kwanza mimi nataka kujitambulisha kwenu. Mjue huyu ni nani. Mimi naitwa MZEE MACHUNGWA na huyu ni mwana ODM. Ukienda pale kwa Google pale kwa simu kama uko na smartphone kama hii ndo wetu ambapo tulikuwa tunamuita Jacob alilala, na wakati alilala hakutuacha mahali pabaya. Mimi naweza sema namna hiyo, kwa maana hakutuacha mahali pabaya, sisi alituacha mahali pazuri na tuko well off na tutisiki kwa vyovyote vile. Kule mtu mwingine anatuambia, nimesikia nikiwa pale kwa nyumba, nimesikia mjamaa akisema ati hiyo ODM itawahi toa uongozi. Wewe ni nini umeshatoa? Wewe uko kwa hii nchi, wewe ni nini umeshatoa? Afadhali ODM imeshapigana kufa kupona, sisi tukiwa ndani. Sisi ile maandamano yote kutoka mwaka 2005 mpaka saa hii tunaendelea hiyo, hatukupata. Kwa hivyo wewe ukisimama hapa, wewe ongea chama yako. Sisi ndio bwana ODM my friend, na sisi hatuogopi mtu yeyote, na hakuna mtu atakuja kututishia. Mahali Papa Raila Amolo Odinga alituacha sisi, hatuwezi kusaliti Papa. Sisi ni wana ODM na Raila Amolo Odinga alikuwa captain wetu na akaenda akatuacha. Sasa hivi tuko na ule ndugu yake anaitwa Dr. Oburu Odinga, akituambia ni kwa Ruto asubuhi mapema saa 12 tuko kwa Ruto. Sasa wewe ni nani utatuzuilia? Wewe kama unaona ni mbaya, meza wembe. Wewe kama unaona ni mbaya, meza hata sindano. Wewe kama unaona ni mbaya, hata enda mahali utaenda, enda kwako. Lakini mahali Raila Amolo Odinga kiongozi wetu amepigania nchi, yeye ndiye alipigania katiba. Au watu wengine mnatuambia wamepigania nini hapa Kenya, tutakuja kuwakumbuka. Vile Raila Amolo Odinga tunamkumbuka mpaka sasa hivi. Kwa hivyo my friend, ile kitu mimi nawaambia, wachana mambo ya fraud.
Yes, mbunge.
Yes baba.
Bunge, ukituambia tumeze wembe, mumekuwako na hiyo ODM miaka 15 mkikimbia na huyu Raila. Naomba utueleze ni mbinu gani mtafanya 2027 mpate uongozi kwa hii miaka ingine 5 ijayo. Ili hali tumeona zile miaka mmepigana, hamjai hata karibia hiyo uongozi, na tunajua kwa hakika hata ufanye nini. Mimi kama mimi najua ODM hawezi kuwa na serikali aje. So naomba utueleze ni mbinu gani mtatumia yenye hamkuwa mnatumia previous years. Naomba utueleze.
Mtoto anafanyanga mtihani kwa darasa anaanguka. Kwa hivyo sisi tulikuwa tunafanya mtihani tunaanguka. Kwa hivyo saa hii tumepata mwalimu na ni mwalimu ni daktari mwenyewe Kipchirchir Samoei Arap Ruto. Sisi wana ODM tunaenda kuingia ndani kwa fujo, na ule Ruto mnaona tutaenda kubeba mawe tukimpeleka Talanta Stadium, tunaenda kumwapisha huko mwaka wa 2027. Na ngojea. Ukiona ni mbaya, ule ndugu yangu amesema meza wembe na umeza sindano, lakini daktari mwenyewe Kipchirchir hakuna siku hata moja atashindwa. Kama alikuwa nje akapita kando, saa yako kwa kiti. Na sisi bwana ODM bwana Chungwa tunaenda kumfuata. Wewe ni nani utakataa? Wewe enda mkae na hiyo chama yenu, sisi hatuna haja. Namba 2, watu wa Mount Kenya, nimesikia mtu ametaka watu wa Mount Kenya ya kwamba wanasikia mbaya hawataenda kupigia Mheshimiwa William Samoei Ruto kura. Wao ndio walikuwa wanatuimbia tuokire tene, tuokire tene, tuokire tene, ati tukamurire kura Ruto siote. Wakaamka asubuhi wakatuimbia namna hiyo. Sasa hivi wameanza kupita nyuma yetu kuja kutudanganya ati Mheshimiwa William Samoei Ruto ni mbaya. Mimi nakuambia mtashangaa. Na ile kampeni ya Mheshimiwa William Samoei Ruto itakuwa mwaka wa 2027. Mimi nafikiri wengi watatoroka. Kwa hivyo mimi nilikuwa nasema watu wa Mount Kenya, nyinyi mkae mmeongoza hii miaka, miaka nenda miaka rudi, ngojea kabla zingine nasi siongoze. Tunataka Mluhya aongoze.
Yes.
Tunataka Mkamba.
Chukua hii, chukua hii kwanza.
Wacha nimalizie Mr. Speaker, wacha nimalizie. Sitaki watu wasikie mbaya. Mimi ile kitu nilikuwa nasema ni mwaka wa 2027 wale walikuwa wanatuimbia kwa barabara wakituambia tuokire tumetoka mwole Ruto kura siote. Sasa wao ndio watatuangalia na sisi tukimwimbia hiyo nyimbo tukimpeleka Talanta Stadium. Kwa hivyo Mr. Speaker, thank you very much. Mungu alinde hii bunge. Thank you.